Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba uko poa unaendelea kuenjoy life, na issue yangu mimi hapa ni kusogezea wewe zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram, mimi natumia jina moja, yani Stefano Temvevo. Na taarifa ambayo inazidi kutrend ni kuhusiana na kuletwa kwa mwili wa kijana Patrick, ambapo ulikuwa unasubiriwa kwa muda mrefu, lakini hadi muda huu sasa tayari mwili huo umeweza kuwasili ama kufika pale airport. Ni taarifa ambayo nimeweza kuikuta kwa Steven Nyerere, ambapo ameweza kuposti jeneza ambalo ndani yake lina mwili wa kijana Patrick na kusema kwamba wacha wajinga waongee vitu wasivyovijua. Asisitiza ratiba iko vile vile kama tulivyosema jana. Mungu mkubwa, Muna kafika salama na mwili ndio umeingia jioni hii salama. Asante kwa wote wanaotukana bila kujua kinachoendelea. Asante kwa wote wanaopoteza muda wao mpaka jioni hii kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Asante. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ameweza kutoa Steven Nyerere, ambaye siku ya jana tuliweza kuona ameannounce na kusema kwamba ameongea vizuri tayari na Muna na wamekubaliana kwamba msiba utaenda kufanyika nyumbani kwa aliyekuwa mume wake, na maanisha Peter. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameendelea kukisisitizia, lakini nikajaribu kujua ni kitu gani ambacho kimetokea au nini ambacho kimehappen mpaka akasema kuna watu ambao wanatukana. Kutokana na maneno yake inaonekana dhahiri kwamba kile ambacho alikisema jana labda kuna watu waliona kwamba hakijafanikiwa, that's why labda wakamtukana. Sijajua nani ambaye ameweza kumtolea maneno, ila kama nita find out nadhani pia haina haja kuweka hapa. Lakini kitu ambacho nimekiona hapa ni cha zaidi ni kwamba kwa sasa hivi tumuombe tu kijana wetu tuweze kupumzisha kesho, kwa sababu ameweza kufika salama. Kwa hiyo siku ya kesho nasikia ndio siku ambayo ataweza kuzikwa kwenye maeneo ya makaburi ambayo ameshaandaliwa. Kwa hiyo tumuombee Mungu aweze kupumzika kwa amani, na hicho ndio kitu cha msingi. Na mimi hapa binafsi naweza kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake liabudiwe. Na mimi binafsi naweza kuniita Stefano Tem, sina la ziada, yani I'm out here. Bye.